Mtazamaji wa kipindi cha Sakasaka, nyuma yangu ni majengo ya hospitali hii ya Bukulu hapa kwenye halmashauri ya wilaya ya Kondoa ambapo imefanyika matibabu yale ya upasuaji wa macho au matibabu ya macho kwa ujumla wake, wakitibia watu mbalimbali kwa ajili ya kuangalia afya zao. Kwanza ni kuangalia ile mtoto wa jicho, lakini kama amepatikana tatizo hilo, basi wamekuwa wakifanyiwa upasuaji ili kuwarejesha katika hali yao ya kawaida. Nitakwenda kuzungumza nao mawili matatu ili niweze kujua hasa wamejisikiaje kufanyiwa upasuaji huu ambao umeletwa na The Islamic Foundation, lakini wakishirikiana na ofisi ya mbunge wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa. Unaitwa nani na zoezi hili unalizungumziaje?
Mimi naitwa Adam Salim Kaura, natokea kijiji cha Mwembeni, kata ya Hondomairo. Kwa ujumla zoezi hili mimi nalizungumzia kwamba ni zoezi ambalo liko vizuri, linatusaidia na watu wamefurahi na tumefurahi kwa ujumla, na tumeshukuru sana hii kampuni hii, wazidi kuendelea na utaratibu huu, maana haijawahi tokea na imetokea labda hii ni mara ya pili tangia 2000 nafikiri 24, na wameshiriki watu mbalimbali, wanasema huduma hizi hazipatikani katika maeneo yao. Jana tulikuwa na watu kutoka Karatu wamekuja hapa, nasema si nyinyi bahati mnaipataje? Na hii kampuni hii ya Imani Media kwa kweli wako vizuri, na makampuni mengine kama yapo wajaribu kuiga, na sijui kama wataukuta huu moto, maana mko vizuri.
Baada ya kufanyiwa matibabu pengine una matumaini gani sasa kwa wananchi?
Nina matumaini kwa waliofanyiwa matibabu kwa sababu watapona, watapona. Na mimi hapa nilipo nimemleta mzazi wangu, yupo hapo ndani anakaribia kufanyiwa kusafishwa jicho. Mimi mwenyewe nilikuwa na mimi mwenyewe nimepata miwani, ninayo
Hebu vaa tuone.
miwani, ninayo, maana kuingiza vocha kwangu imekuwa ni shida. Nimeshtakia shida yangu, nimepewa, nimepimwa na nimeiona.
Hebu vaa.
Hii hapa, hii hapa nimeivaa.
Hiyo ya kusomea hii.
Hii ya kusomea ni upande wa chini hapa ya kusomea, kinyanyuka hivi ya kutembelea.
Yeah. Unaona vizuri. Kwa hiyo baada ya kupewa miwani hii sasa una bashasha gani kwamba shughuli zako zitaendelea kama kawaida?
Yani shughuli zangu zitaendelea kama kawaida, vocha nitaingiza vizuri, nitaperuzi vizuri, mambo yamekaa vizuri kwa ujumla, hamna shida.
Kwa hiyo ile tabasamu wamekurejeshea.
Yani tabasamu nimerejeshewa, nimefarajika vya kutosha, nimefarajika sana, na naomba muendelee na huu moyo, na natoa wito kwa watu wengine endapo watasikia haya matangazo, basi wajitokeze kwa miaka mingine, kama mnakujaga mkijaliwa na Mwenyezi Mungu, mjitokeze, waje wajitokeze, waje kwa wingi, waje wapate hizi huduma. Ni huduma nzuri, hawana karaa, wako vizuri, mnaelekezwa vizuri. Chakula tumepewa, sidhani kama kuna kampuni nyingine. Jana tulikuwepo zaidi ya watu 500 au 600. Tumekula wote wali nyama na imani na bado unakula.
Unapewa matibabu na bado unakula.
Sasa raha iliyoje! Na ni bure, hauchajishi kitu chochote, na maji ya kunywa umepewa. Sasa yani sijui nisemeje, nimejaa na furaha ya kutosha kabisa na imani. Sasa nilikuwa nategemea miwani, niliambiwa 20,000, leo nimepewa bure. Kwani usifarajike bwana? Ni vitu ambavyo vile vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana kwa ukungu, saizi nauona kwa uzuri zaidi. Shughuli za kilimo nitazifanya vizuri, uzalishaji wa aina yote nitafanya kama nilivyoeleza awali kwamba swala la kusoma, maana maandishi madogo ilikuwa sioni, herufi zinaunganika, namba 3, namba 5, namba 6, namba 8, zote 9. Kwa hiyo sasa hivi zimegawanyika, zimekaa vizuri. Kwa hiyo na imani shughuli zangu zitakwenda vizuri.
Pata dawa naona hali sio mbaya sana. Ndio nilikuwa naona tu kama ukungu kule mbele, na sifahamu hata mtu akiwa hapa karibu. Sasa hivi nimepewa dawa kidogo, wacha nikajiangalizie huko nyumbani. Anazungumzia tu kwa kuwa waendelee kutuletea, na washukuru kwa mara ingine tena wakaribie.
Pia anaitwa nani?
Bibi anaitwa Mwanaidi Abdalla Gora.
Samani.
Mwanaida Abdalla Gora.
Naam.
Bibi ana matumaini gani baada ya kuja kufanyia matibabu?
Ana matumaini, yani angalau hata macho yake angalau hata akitizamia mbali aone. Naam.
Okay. Ni nini hasa kilichomvutia mpaka amekuja kufanyia matibabu?
Yaani anasema kwamba angalau hata mimi kwa macho yangu yanavyosumbua angalau hata nione kidogo upeo fulani. Naam.
Bibi ameona vingi, anaweza kutuhadithia chochote?
Atakumbuka kweli hata kama ameona.
Wewe muulize tu.
Hedo kwa haraka ansiki ya mia. Anasema kumbukumbu hata kama iko. Anasemaje? Anasema labda kwa upeo huo huo aliokuwa nao kwa sasa hivi. Yaani kumbukumbu yake anaye kumbukumbu ya vitu vilivyopita zamani tangia uhuru ulivyoingia. Naam.
Anawaambiaje watu ambao wamejitolea kuleta huduma kama hii kwenye kijiji chake cha Bukulu?
Yaani wanashukuru sana kwa huo msaada walioleta kwa upeo na anaoona. Yaani ni kiasi anasema nashukuru sana kwa hilo.
Unaambiaje wananchi kuchangamkia matibabu kama haya?
Yaani anasema amefurahishwa sana kwa matibabu haya.
Bibi, hebu ongea kidogo kilugha alafu huyu atatafsiri.
Kijonia kwa hirako na khaye adoki anmele arin anfurahinti sana dorkna khaye.
Anmale anfurahinti. Anfurahi sana.
Anasema amefurahi sana kwa ujio wenu mliokuja. Naam.
Mnaambiaje watu wengine kuendelea kujitolea kwa sababu nchi ni kubwa sana hii?
Naam.
Kujitolea ili kutoa matibabu kwa ajili ya watu ambao wanahitaji, nasema ule uoni uweze kurejea na waendelee na shughuli zao.
Yaani kwa sisi kwa mjio mliokuja basi nafurahi mlivyokuja kwa matibabu haya, basi mzidi kuendelea na huu upeo na maarifa mzidi kuwa nao.
Madaktari waliofanikisha zoezi hili wanaeleza sababu za eneo la wilaya Kondoa wananchi wake kukabiliwa na ugonjwa wa mtoto wa jicho. Daktari anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Janet Kimaro.
Janet, zoezi la upimaji linaendeleaje mpaka sasa hivi?
Tumefanikiwa kuweza kuona wagonjwa. Tumeanzia Pahi, tumekuja hapa Bukulu na zoezi bado linaendelea. Tumefanikiwa kuweza kuwasaidia wagonjwa ambao walikuwa na changamoto kama ya mtoto wa jicho, changamoto za miwani na changamoto zingine za macho, na wote wamefanikiwa kupata dawa pamoja na miwani.
Tatizo kubwa hasa ni lipi ambalo umeligundua na pengine shida yake ni nini?
Kwa upande wa miwani tumegundua wengi wana changamoto ya uoni hafifu na wameweza kusaidika na miwani, lakini pia tumeweza kugundua changamoto ya mtoto wa jicho ambao ni weupe ambao unatokea kwenye mboni ya jicho, na wameweza kufanyiwa operesheni au upasuaji mdogo na wameweza kufanikiwa kuweza kuona zaidi vizuri.
Kwa jinsi ulivyoona, wamechelewa kuja kwenye matibabu au walitakiwa waanze mapema zaidi kupata au kupata vipimo? Kwa sababu unajua Tanzania kawaida yetu mpaka uumwe ndo uweze uende ukapima afya yako.
Wengi kidogo wamechelewa, ila kutokana na uchelewaji wao, lakini pia wameweza kufanikiwa kusaidika kwa haraka. Inawezekana wangechelewa zaidi ya hapo, changamoto ingekuwa kubwa zaidi.
Una ujumbe gani sasa kwa watu wa Kondoa hasa kupima afya au kupima macho mara kwa mara ili waweze kugundua labda kama ana tatizo aweze kushughulikiwa mapema?
Kwa ushauri wa jamii na washauri kuwa waweze kufanya matibabu mapema, wasisubiri tu mpaka itokee labda watu wamekuja, lakini pia wao binafsi wawe na moyo wa kufanya matibabu angalau kila mwaka mara moja.
Dokta, ndo tangu jana umeanza zoezi hili la matibabu ya macho, hali ikoje mpaka sasa hivi ikiwa leo ni siku ya pili?
Kwa hii siku ya pili hadi sasa tumeweza kupata wagonjwa wengi ambao tumeweza kuwafanyia upasuaji wa mtoto wa jicho. Jana tuliweza kufanya wagonjwa kama zaidi ya 50 na hivi sasa kuna wagonjwa wengine tumeshaanza toka asubuhi saa 1 Tumeshafanya wagonjwa nafikiri zaidi ya 30 au 40. Kwa hiyo ukiangalia mwitikio wa wananchi ni mkubwa na wagonjwa wengi sana wamejitokeza kwa ajili ya kupata huduma hii ya upasuaji mtoto wa jicho ambao unasaidia kurudisha uoni wao.
Matumaini yakoje baada ya kumaliza upasuaji?
Matumaini makubwa, kwa sababu lengo kubwa kwanza la matibabu ni kumfanya mtu aweze kuona tena. Kwa hiyo baada ya kufanyia upasuaji tunategemea mgonjwa wetu atarudi katika hali ya kawaida ambao uoni wake utakuwa umerudi. Kwa hiyo matumaini kwa wananchi wa kawaida itakuwa ni makubwa, lakini na sisi pia tuna matumaini ya kuendelea kupata wagonjwa wengi ili tuweze kuwapa huduma hii, kwa sababu wananchi wengi nafikiri wamekuwa na uelewa mkubwa na wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kupata matibabu haya.
Eneo la Kondoa linasemekana kwamba kuna tatizo kubwa sana la macho. Shida ni nini hasa ya kitaalamu?
Kuweza kueleza shida moja kwa moja ni ngumu kidogo, lakini kwa hii shida ya mtoto wa macho ni umri. Wengi inatokana na umri, kwamba kadri umri unavyoongezeka kile kioo kinaendelea kuzeeka na kinapata ukungu. Kwa hiyo inawezekana watu wa Singida pengine wanaishi maisha marefu zaidi, ndio maana wengi wanapata shida ya mtoto wa macho.
Una ujumbe gani kwa watu ambao kwanza hawajaathirika, lakini vile vile hao ambao wameshapata matibabu?
Nadhani naomba nirudie swali.
Una ujumbe gani kwao wale hao ambao wameshatibiwa, lakini wale ambao hawajaathirika unawaambia nini?
Kwa wale ambao wameshatibiwa, ushauri wangu mkubwa ni kwamba waendelee kutunza macho, kwa sababu matibabu kweli ni ya bure, lakini ni yana gharama yake vile vile. Kwa hiyo baada ya kupata huduma hii wanatakiwa kufuata masharti wanayopewa na wataalamu baada ya matibabu. Kwa wale wengine ambao wana matatizo ya mtoto wa macho lakini wanakuwa ni waoga kufika hospitali, na watoe shaka kwamba hii huduma ni ya kawaida, haya matibabu ni ya kawaida, yanafanyika sehemu nyingi, yanafanyika muda mrefu. Hakuna lengo baya, lengo ni kumsaidia mtu aweze kurudi kwenye uoni wake na aweze kurudi katika shughuli zake za kila siku za kumuingizia kipato.
Napenda kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweza kutujengea hospitali nzuri sana hii ambayo inaendelea kutoa huduma za afya kwa wagonjwa ambao ni wakazi wa Kondoa na maeneo mengine ya jirani ya mkoa ya wilaya ya Kondoa. Lakini pia tunashukuru sana serikali kwa mahusiano mazuri ya kuweza kutuletea Islamic Foundation kupitia ofisi ya mbunge wetu. Tumeweza kupata huduma nyingi za macho. Sisi kama daktari wa wilaya ya Kondoa tunakutana na wagonjwa wengi wenye matatizo ya macho ambayo mengine ni yale ya kuambukizwa kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine, lakini mengine yale kukosa baadhi ya vitamini, na wengine kwa sababu ya pressure, wengine kwa sababu ya kisukari. Hawa wateja tumekuwa tukiwapata wengi sana katika vituo vyetu, lakini tumeshindwa kuwapatia huduma stahiki, tukiwapa rufaa kwenda Manyara, wengine kwenda Benjamin Mkapa, wengine kwenda Dodoma hospitali ya mkoa, lakini wengine kwenda katika hospitali ya Mvumi. Wengine pia wameweza kupoteza uoni kwa sababu ya matatizo mbalimbali, aidha kukosa nauli na pesa za matibabu kwenda katikati ya sehemu hizo. Lakini ujio wa The Islamic Foundation imeweza kusaidia kuona wagonjwa. Kwa takwimu tulizonazo zaidi ya wagonjwa 2000 wamekwisha kuona mahali hapa, lakini pia zaidi ya wagonjwa 200 wamekwenda kufanyiwa operation ya kuondoa mtoto wa jicho. Pia tunapenda kushukuru sana timu nzima ya madaktari na timu nzima ya Islamic Foundation kwa kuweza kutoa huduma hizi bure katika kituo chetu cha hospitali ya wilaya ya Kondoa na katika pia katika kituo cha afya Pai. Sisi kama watumishi tunashukuru sana Islamic Foundation kwa kuweza kutoa huduma hizi bure pasipo gharama zozote, lakini pia imetumia kuweza kuweka kambi mahali hapa siku mbili, imeweza pia kutangaza hospitali yetu nzuri ya halmashauri ya wilaya ya Kondoa. Kuna mshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji mzuri wa zaidi ya bilioni 4 katika hospitali yetu hii, lakini pia atakuwa na madaktari mahali hapa, pia atakuwa na majengo na miundombinu yote, hata huduma za upasuaji zimefanyika vizuri kabisa, na mpaka sasa hivi hakuna mgonjwa yote ambaye amepata usumbufu wote, wakipata matibabu mazuri na chakula kizuri katika hospitali yetu.
Ukipokea kesi nyingi za wananchi wakija kukuomba msaada wa kwenda matibabu sehemu mbalimbali, mpaka ukateta na uongozi wa The Islamic Foundation kutokana na mahusiano mema ambayo tunayo tangu huko nyuma, na sisi tukasema basi kama ndio hivyo, kuliko kumpeleka mgonjwa mmoja mmoja, ni bora tutafute wafadhili wa kuweza kuja kutoa huduma kwa watu wengine ambao hawajakufikia. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuwasiliana ndugu zetu kutoka Muntada Aid kutoka nchini Uingereza, ambao kwa bahati mbaya au nzuri, kutokana na ratiba zako ngumu, mmepishana, wao wameondoka jana, tulikuwa nao kwa siku mbili hapa kuanzia Pai mpaka hapa. Kwa hiyo wakasema nashukuru, watatupatia huduma hii na Wametekeleza ahadi yao. Watu tumeweza kuanza kambi yetu tangu tarehe 20 na tunatarajia kuimaliza leo tarehe 23. Kutokana na jiografia ya wilaya yetu, tumeona tugawanye kambi hii kwa makundi vituo viwili. Tulianzia kule Pahi ili watu wa ukanda wa chini wapate huduma kule, na sasa tumekuja ukanda huu wa juu na tumefanya hapa. Tunashukuru Mheshimiwa Waziri, kambi imekwenda vizuri kwa utulivu mzuri mpaka sasa hivi. Kwa kambi zote mbili, kwa vituo vyote viwili tumeweza kusajili wagonjwa zaidi ya 2100 ambao wamepatiwa huduma na wengine wanaendelea kupatiwa huduma. Na tulikuwa na miwani mchanganyiko za kusomea na za kuonea, tulikuja na package ya miwani karibu 2500, lakini mpaka sasa hizi miwani 1700 zimeshatolewa kwa wananchi kuanzia kule Pahi mpaka hapa. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, kuna ambao wagonjwa ambao wamekutwa na tatizo la mtoto wa jicho, operations zinaendelea na wataalamu wetu kuanzia kule Pahi tulikuwa na wagonjwa 186 na hapa huduma zinaendelea, na imani mpaka sasa hizi kwa data ambayo nimepewa wameshafika zaidi ya 100. Kwa hiyo tuna takriban wagonjwa 280 ambao tayari washafanyiwa operation. Na operation hii Mheshimiwa Waziri, tunafanya huduma hizi zote za kambi kupitia wataalamu wa ndani ya nchi. Kambi za nyuma huko miaka 2016 tulikuwa tunafanya kupitia wataalamu kutoka nje, lakini tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwekeza kwenye sekta ya afya. Sasa hivi wataalamu wote wanapatikana hapa. Tunao madaktari bingwa ambao wanafanya operation kutoka hospitali za rufaa na vituo vya ufundishaji kama hospitali ya Mvumi, hospitali za rufaa mkoa wa Morogoro na Dodoma. Kwa hiyo ni jitihada za serikali ambazo zimefanya sasa hizi tuweze kuwafikia wananchi na ushirikiano mkubwa tunaopata.
Fahamu kwamba hili zoezi ili liweze kukamilika lazima kuna watu wanaokuwa wanaratibu na kuongoza. Kwa vijana tuliokutana nao wa hapa, lakini ile timu iliyotoka Morogoro tumeshirikiana kwa pamoja kuanzia Pahi mpaka hapa. Alhamdulillah, zoezi linakwenda vizuri, na kwa kipekee kabisa kwa watu wa jimbo hili tumeona ni wakarimu sana na ni wastaarabu sana, tofauti na kambi zingine tulizokuwa tumeenda kufanya, kunaibuka wakati mwingine vurugu, lakini hapa haikutokea hivyo. Watu walikuwa wako tayari kuwapa hata kipaumbele wale wanaoona wamezidiwa kabisa na wana mahitaji zaidi, wakawapa nafasi kuwapendelea wenzao. Lakini kwa kipekee kabisa kwa hawa ambao ndio wasimamizi wametoa mchango wao kwa kadiri inavyowezekana. Mwenyezi Mungu awalipe kila laheri, hasa kwa ile timu iliyotoka Morogoro kati ya
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutuletea huduma hii ya kambi ya macho katika jimbo letu hili la Kondoa, na kama unavyoona kwa kweli watu wetu wana changamoto kweli ya macho. Mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa ushirikiano wako na taasisi mbalimbali za ndani ya nchi na nje ya nchi, ikiwemo taasisi ya The Islamic Foundation. Tunawashukuru sana kwa wao kujumuika na kuungana na wewe katika kufanya maendeleo au katika kuleta huduma za wananchi karibu. Tunawashukuruni sana na Mwenyezi Mungu awalipe jazaa njema.
Waziri wa Maliasili na Utalii Daktari Ashatu Kijaji anasema uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na serikali, ujenzi wa majengo ya hospitali kama hii ya Bukulu inafanya Watanzania waweze kupatiwa matibabu kama haya ya kambi ya upasuaji wa macho ambayo imefanyika katika wilaya hii.
Shukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametufanikishia kuwa hapa siku mbili hizi na hasa siku ya leo ambao nami nimeweza kuungana nanyi hapa kwenye hospitali yetu ya halmashauri Bukulu, tukiwa tunaendelea na kazi hii ambayo ni kazi ya kiibada kabisa. Lakini pili, mniruhusu nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu kwa jambo moja kubwa. Uwekezaji huu wa hospitali hii ya halmashauri yetu ameuwezesha yeye, na bila yeye kutuwezesha hii hospitali, nilikuwa najiuliza wagonjwa kwa takwimu zilizotajwa
Tungekuwa tumekaa wapi? Tungekuwa tumewalaza wapi? Hivyo kwa umoja wetu tumuombee sana dua njema Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, aendelee kuwa na afya njema, aendelee kututumikia Watanzania sisi Kondoa na hasa tulioko hapa Bukulu ni ushahidi huo kwamba Mheshimiwa Rais wetu anatutumikia ipasavyo. Tunafahamu fika miaka 10 iliyopita jimbo letu hili hatukuwa na kituo cha afya hata kimoja, lakini leo tumesimama hapa, tumekaa hapa tukiwa kwenye hospitali ya zaidi ya shilingi bilioni 3.5. Tuko hospitali, lakini tumpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni hospitali ya shilingi bilioni 3.5, lakini leo hii ndani ya kipindi cha miaka 10 ambayo yeye yuko nasi, akianza kama makamu wa rais, lakini sasa ni rais wetu kwenye kipindi chake cha pili. Ndani ya kata zetu 21, ukitoa hospitali hii, tunavyo vituo vya afya vilivyokamilika na vinatoa huduma 6. Kwa kweli kazi nzuri ameifanya. Na sasa hivi tunaendelea kukamilisha kituo cha afya cha 7 kule kata ya Hondomairo. Hii yote ni mapenzi yake mema kwetu sisi Wanakondoa. Na tunaposema mapenzi mema kwetu sisi Wanakondoa, ndugu zangu, inakwenda pia nchi nzima, majimbo yote ameyagusa. Ndio maana kila ninaposimama huwa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu huwa namshukuru yeye kwa sababu katutoa gizani na sasa tuko kwenye mwanga, tuko kwenye eneo hili jema kabisa. Nimepita kwenye vyumba mbalimbali vya madaktari, nimewaona wagonjwa wetu kwa takwimu zilizotajwa. Nimepita kwenye chumba cha upasuaji, sio ile anapasuliwa mmoja anasubiri mwingine, nakuta watatu kwa mpigo wanapata huduma kwa pamoja. Kwa ndugu zangu Wanakondoa, tuendelee kumwombea sana dua njema rais wetu aendelee kututumikia Watanzania, na sisi Wanakondoa, mimi kama mtumishi wenu nitaendelea kukimbia kama alivyotuahidi alipokuja kuomba kura. Alisema huwa ninajua napita mlango upi ninapopeleka shida zenu Wanakondoa. Kwa hiyo tutaendelea kusema kwa pamoja ili sote tuweze kufanikiwa na tuendelee kuibadilisha hali halisi na historia ya jimbo letu la Kondoa.
Mtazamaji wa kipindi cha Sakasaka, bila shaka umezifurahia zile dakika 25 za kipindi hiki ambayo leo hii nilikuangazia matibabu yale ya huduma za afya, huduma zile za macho ambazo zimefanyika katika hospitali hii ya halmashauri ya wilaya ya Kondoa hapa Bukulu. Bila shaka umefurahia vya kutosha na umejifunza vya kutosha. Hadi wakati mwingine, ni mtayarishaji wa kipindi cha Sakasaka Malio Chetu, nasema kwa heri kwa sasa.